Tunaanza hapo, mkandarasi amefanya kazi mzuri, TRC wamefanya kazi mzuri ya kusimamia, consultant amefanya kazi mzuri ya kusimamia, na kazi overall inaenda vizuri kama alivyosema mtendaji kwamba imeshafikia asilimia 95. Lakini maneno haya tumeyasikia sana. Sasa nimekuja kujiridhisha kuangalia hizi asilimia 5 zilizobaki tatizo ni nini, na nimeona tatizo kubwa ni maeneo kama mawili matatu. La kwanza kabisa, kwa mfano pale Vingunguti kuna eneo ambayo kuna tunasema railway crossing ambao magari yanapishana. Vingunguti airport, eneo la airport nimeona, na bandarini kama tulivyoona jana. Sasa haya maeneo ndio yanatakiwa nguvu kubwa sasa tuweke, tuhakikishe kwamba hiyo asilimia 5 iliyosema imebakia inamalizika haraka. Sisi kama serikali pamoja na Watanzania wote wanataka sasa kuona reli hii inatembea, wanataka kufaidi matunda ya reli hii. Asilimia 5, asilimia ngapi hazitusaidii sana. Sisi tunataka reli, na ni muda mrefu sasa tumezungumza sana. Sasa wakati umefika, lazima tuhakikishe reli hii inamalizika haraka ili tuweze kufaidi matunda ya reli hii na bandari yetu iweze kupumua zaidi kwa kutumia reli hii. Kwa vile nimekuja na naridhika, lakini baada hapo tutaweka mikakati maalum ya kuhakikisha hizo asilimia 5 ambazo zinazungumzwa tunazimaliza haraka. Kama kuna changamoto kwa upande wetu tutamaliza. Kama kuna changamoto kwa mkandarasi, naye afanye wajibu wake ili tuhakikishe kwamba kazi hiyo inamalizika haraka.